Tukiwa katika msimu wa siku ya baba duniani, mwisho wa siku bana, mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya Zari the Boss Lady kumkumbusha Diamond Platnumz kumposti baba yake mzazi kabisa, na gumzo limekuwa ni kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho amekiandika Zari kupitia Insta story yake, lakini pia pale ambapo Zari amemposti baba yake mzazi kabisa. Kwa hiyo upande wa pili bana, Wakurungu akasema kwamba hapa Zari alikuwa anajaribu basi kumwambia mtu mzima Diamond Platnumz kujaribu basi kumkumbuka babake mzazi kabisa, ama kumkumbuka babake mlezi ambaye ni mzee Abdul. Mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana, kelele zimekuwa ni mingi sana kupitia mitandao ya kijamii, na kila mtu akiwa anatamani kuona ama anatamani kuangalia kile ambacho kitaenda kutokea baada ya kuonekana kabisa basi kila mtu sasa hivi anamposti baba yake mzazi. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakawa wapo dilema kuona mtu mzima Diamond Platnumz, je, atamposti nani? Je, cha kwanza kabisa, je, atamposti mzee Salum Nyange ama atamposti mzee Abdul? Mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii na sakata limekuwa ni kubwa kinoma noma. Lakini pia nikukumbushe kwamba kama ulipitwa na hizi story bana kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz na baba yake ambaye ni mzee Abdul, mambo alikuwa ni mengi kinoma noma, na hii bana kimekuwa ni kitu kikubwa sana. Mwisho wa siku kikamfanya mpaka mzee Abdul kupata mawazo mengi sana, lakini mwisho wa siku tuliona kabisa mzee Abdul pia alijaribu kuzungumza na akasema kwamba akiwa ni kama baba ambaye anaamini ni baba mzazi wa Diamond Platnumz na Diamond mwenyewe amemkana, basi mwisho wa siku alichokiamua ni kwamba Diamond asifike hata katika msiba wake, yani siku mzee Abdul atakapofariki hatahitaji kuona kwamba Diamond atahudhuria ama atakuwa ni mmoja wa watu ambao watahudhuria katika msiba wake. Na mwisho wa siku akasema kwamba atampa laana na jina lake lile la mzee Abdul, kama anavyotumia Diamond Platnumz anatumia Nasibu Abdul, basi lile jina bana aliache kabisa. Mwisho wa siku mambo alikuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii na kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, kila mtu akawa amepokea cha kwake kile ambacho kilikuwa kinatokea. Kuna watu ambao walikuwa wamekaa katika side ya mzee Abdul, lakini pia wengine walikuwa wamekaa katika upande wa mtu mzima Diamond Platnumz kusema kwamba labda mzee Abdul kile ambacho anaking'ang'ania ni kwamba kitu ambacho si cha kweli sana. Lakini mwisho wa siku pia mambo yamekuwa ni mengi na sakata limekuwa ni kubwa pale ambapo bidada Zari the Boss Lady alipomposti baba yake mzazi kabisa kupitia Insta story yake, na mambo akawa ni mengi kinoma noma. Lakini pia hakuishia hapo, pia akaposti mume wake marehemu, namzungumzia Ivan Don, na akaandika maneno mengi sana pale, akaandika may the angels celebrate this day with you. Hicho ndicho ambacho amekiandika Zari kuhusiana na ile picha ya mume wake Ivan Don. Na mwisho wa siku pia aliandika caption ndefu sana kupitia picha ambayo alikuwa ameposti Zari, ambayo alikuwa amepiga yeye pamoja na baba yake mzazi kabisa, akasema kwamba happy Father's Day to my dad, don't get to see him often but the love is real. Au sio? Hichi ndicho ambacho amekiandika bidada Zari kupitia Insta story yake, na mambo akawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Kila mtu akawa anazungumza la kwake kuhusiana na kile ambacho watatarajia kukiona kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Yeye atamposti mzee Salum Nyange ama atamposti mzee Abdul. Kwa hiyo kitu cha msingi kabisa kile ambacho umekisikiliza na kukitazama kupitia KIM Media, hakikisha kama una comment, niandikie comment yako kwa kile ambacho utakuwa unakiangalia ama utakuwa unakitazama, au sio? Je, unafikiri kwamba Diamond akimposti mzee Abdul itakuwa poa ama je akimposti mzee Salum itakuwa poa? Na niambie basi faida za kuposti mzee Abdul pamoja na mzee Salum, au sio? Mambo ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, so hakikisha kama usha subscribe mchongo, na pia gusa alama kengele hapo chini ili uweze kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube kwa ajili ya kuendelea kuenjoy na kufurahia burudani ya kutosha katika mwaka huu 2021, si ndio? Kila siku nasemaga kwamba ni nzuri tamsafi OG, na since day one tumekumilikisha kuwa na koko kabisa. So cha msingi kabisa ambacho chenye wewe unaweza kufanya right now ni kwamba unaweza ukashtua shikaji zako, ndugu jamaa pamoja na rafiki kuhusiana na kile ambacho kinafanyika muda huu hapa kupitia KIM Media, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Always tumeshakumilikisha kuwa na koko kabisa. Cho cha kufanya hakikisha kama usha subscribe, pia gusa alama kengele hapo chini, na kama unatazama video hii hapa kwa mara ya kwanza, basi subscribe mchongo, na point ya msingi kabisa ya kusubscribe, unajiwekea nafasi nzuri kabisa kuendelea kuburudika na mastori yote makali ama kuendelea kupata mfululizo mastori yote makali kupitia KIM Media, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Mimi naitwa Otman Rogers, nipate kupitia Instagram natumia kama OMC Otman, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia tufollow kupitia KIM Media 5 utakuwa umetisha pia. Asante, till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.